Baba, katika jina la Yesu naomba napokea ufunuo siku ya leo. Tunapokea usahihi katika fundisho. Kuna nafasi ya makosa katika kufundisha na kuna nafasi ya makosa pia katika kupokea. Macho ya mioyo yetu yanaangaziwa, tunatiwa nuru, tunapata kujitazama katika Kristo na katika neno lake, vile anavyotazama ndani yake. Kristo anafunuliwa na kanisa linajengwa. Amen. Mwili na Roho, hii ikiwa ni sehemu ya 4, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mwili na Roho, the flesh and the spirit, the flesh and the spirit part 4. Mwili na Roho sehemu ile ya ngapi? Sehemu ya 4. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo. Ni mfululizo huu ambao tunajifunza kutofautisha kati ya mwili na roho, the flesh and the spirit, na mambo yanayohusiana nayo. So kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hata ule wa 6. Sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa Yesu katika maelezo yake kwa Nikodemu anafanya tuweze tuweka anavuta umakini wetu kwenda kwenye, anavuta umakini wetu kwenda kuona kwamba pana tofauti kati ya hizi dhana mbili, mwili na roho. Sasa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho, kwamba hivyo vitu havifanani, hivyo vitu si sawa. Mwili ni mwili na roho ni roho. So katika sehemu ambayo imepita tulikuwa tunaangazia kwamba je, mwamini anaweza kutembea katika mwili? Tumeweza kutofautisha na kuona maandiko yanazungumza nini kuhusiana na kile ambacho ni cha mwili na kile ambacho ni cha roho, au wafuatao mwili kama Kiswahili chetu cha SUV, Swahili Union Version, kinavyozungumza kwenye kitabu cha Warumi, kiripoti maandiko ya Paul aliposema wao wafuatao mwili au hao wa mwilini au wale wafuatao roho au hawa roho. Tumeona tofauti anapozungumza kuhusiana na wa mwili na wa roho, na tumetembea kwa kiasi fulani. Sasa tukawa tunajifunza, je, mwamini ambaye ni wa roho, yeye aliyeamini akakaliwa na roho wa Mungu, anaweza kutembea katika mwili? Then tukaona tofauti hizo katika maandiko, jinsi Musa alivyoweza kutofautisha kile ambacho ni cha mwili na cha roho katika Agano la Kale. Sasa tukaona mfano wa Israeli. Tukaona mfano wa Israeli. Sasa tuende zaidi tuone watu individuals ambao walikuwa either ni wa roho ama ni wa mwili. Tuone Kaini na Abel katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2, na tuendelee pale. Tuende kujifunza kutokea pale. Kama ni mara yako ya kwanza unasikiza fundisho hili, basi ni vema ukapata mfululizo uliotangulia wa kwanza na wa pili na nini, yes. Ukapata hizo parts, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu kabla kuendelea na hii ya 4. So kile ambacho tunajifunza hapa kina msingi katika maelezo yale ambayo tumejifunza au maelezo ambayo nimeyatoa katika sehemu hizo zilizopita. Ni hekima ya kawaida tu kwamba kitabu hauanzi kusomea sura ya 12 au ya 10 au ya 7 au mwisho kwenye hitimisho, unaanza sura ya kwanza ama utangulizi, kisha unaendelea mbele, ndipo unaweza kuelewa nini kinazungumzwa. So kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 2 kuendelea, anasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mstari wa 8. Lakini Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chako ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitopa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. So unaona, anasema kwamba tulikuwa tunaona kabisa kwamba anasema kwamba Eva huyu akamzaa Habili na alikuwa mchungaji wa kondoo, alafu kulikuwa na Kaini. Basi leta sadaka kwa Bwana, anasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Na tumejifunza nafikiri katika somo ambalo limepita si muda, tulipokuwa tunajifunza namna gani Yesu alifundisha, tumejifunza kwamba Habili alikuwa ni nabii. Mstari wa 7, Mungu anamuonya Kaini akimwambia kwamba dhambi iko mlangoni na mchungulia, na anapaswa kuishinda. Lakini mstari wa 8 tunaona kwamba Kaini anainuka na anamuua nduguye. Ukiangalia hapa anasema the Lord had respect unto Abel and to his offering, kwamba Bwana alimtakabali Abel na sadaka yake, lakini hakuweza kumtakabali Kaini wala sadaka yake. Matokeo ya kitendo cha Kaini yalikuwa ni kwamba alikuwa mwenye hasira. The resulting action of Cain. He was very wroth, alikuwa mwenye ghadhabu. Akaambiwa kwamba dhambi iko mlangoni na mchungulia. Sasa unaweza ukaona hapa chuki ilikuwa katika picha, kukawa na chuki, alipanda kile kilichokuwepo ndani ya moyo wake kilizaa chuki, na stori inaisha na Kaini kuweza kumuua kaka yake au kumuua ndugu yake, na hivyo ina set pattern ama story hii ama hii allegory for hii story ya Musa kuhusiana na Kaini na Abel inaweka mfumo wa mateso ama persecution ya watu wanaoamini katika ahadi ya Mungu kwa watu wale ambao sio wasioamini. Yani story ya Kaini na Habel inatengeneza mfumo, iki kitendo cha Kaini kinatengeneza pattern ya mateso wanavyodhikishwa waaminio katika ahadi ya Mungu na watu wale ambao wasioamini, kwamba hii dhiki inafanyika kupitia ama kudhikisha au persecution inafanyika kupitia wasioamini, kama ambavyo ilikuwa kwa Kaini alivyomtenda nduguye. Kutoka hapo panaanza hiyo pattern ambapo Kaini ana set kama mfumo kama unavyosema Abel nani Abraham alikuwa baba imani, alafu na sisi tunapita katika nyayo yake. Wale wanaoamini wanaitwa wana wa Ibrahim, ama tuseme kwamba wanatembea katika nyayo ya Ibrahim. Ya kwa maana ya kwamba katika jinsi ile alivyoamini akahesabiwa haki, na sisi tunaamini tunahesabiwa haki namna ile ile. Basi vivyo hivyo wasioamini watesa wasio ambao wanaamini au waliwatesa na kuwaua walioamini katika ahadi ya Mungu, vivyo hivyo kama Kaini alivyofanya kwa ndugu yake. Ukiangalia hapa documentation hii ya Musa, jinsi Musa anavyoandika ile story ya ukiangalia ile story anavyoandika story ya taifa la Israeli, ambayo tuseme kwamba ni oral story, kwa sababu hizi hadithi zilikuwepo katika mababu na vizazi vyao, walikuwa wanarithishana kwa kuhadithiana. Oral story, oral history. Kulikuwa kunakuwa na utamaduni wa oral tradition kwa kuambiana. Sasa yeye ana dokumenti, Musa akaweza kuandika katika maandishi mambo haya kwenye kitabu cha hizi story. Katika kitabu cha Mwanzo Musa hakuwepo, hakuwepo, anaeleza vitu ambavyo vilikuwa vimefanyika zamani. Zamani ambapo mababu na mababa walikuwa wanahadithia Israel kama taifa. Sasa Musa amezaliwa katika kitabu cha Kutoka na anaweka katika maandishi mambo haya. So anapoelezea anapoweka hii story hii ya wana wa taifa la Israel, ana indicate kwamba Kaini anaonyesha kwamba Kaini alimtesa, alimpersecute Abel na kumuua, alimtesa Abel na kumuua. Na vesi ambazo zinafuata zinaonyesha kabisa kwamba Kaini hakujutia wala hakuona shida kile alichokifanya, lakini akaanza kumwambia Mungu kwamba adhabu yangu imenikulia kubwa. Yaani adhabu aliyoipata, anasema, anaanza kumlalamikia Bwana na kumwambia Bwana kwamba imekuwa kubwa sana. Umeona eh? Na hivyo anasema kwamba akatoka katika uwepo wa Mungu akakaa katika nchi ya Nod, ule upande wa mashariki wa Eden. Kwa Kaini alitoka katika uwepo wa Mungu, anasema Cain went, ukisoma ule mstari wa 16, went out from the presence of the Lord. Ukiangalia msisitizo hapa wa huu mstari wa 16 anaposema kwamba Kaini akaondoka katika uwepo wa Mungu akakaa katika nchi ya Nod, kwenye ule mstari wa 16 hapa 16, 16, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, in the presence, katika uwepo, mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nod mbele. Hii vesi inaonyesha kile kile ambacho hakikuwa, inaonyesha kile ambacho si tofauti na Adam. Adamu akatoka katika uwepo wa Bwana, akatoka katika Eden. Kwa Kaini pia naye alikuwa wa mwili wakati Abeli alikuwa wa roho. Kwa tumesema kwamba wao walioamini katika ahadi au kuamini katika ahadi ya Mungu ni kuwa wa roho. Na Habili alikuwa muamini katika ahadi ya Mungu, lakini Kaini hakuwa muamini katika ahadi ya Mungu, alikuwa wa mwili. Na katika jinsi ya mwili tunaona matendo ya mwili yanadhihirisha hasira, hasira inajidhihirisha, inatenda kazi ndani yake na kupitia yeye, na kisha mauaji, anamuua ndugu yake, kunakuwa na chuki. Tukua anaanza na wrath, alafu anakuja kwanza ilijenga chuki, alikuwa anamchukia ndugu yake, akawa na hasira, hasira ile ikazalisha mauaji, ikazalisha mada. Kwa hiyo Kaini alikuwa wa mwili na wakati ndugu yake alikuwa wa roho. Habili alikuwa ni wa roho. Lamek katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 23, Lamek kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 23, 4:23, tunampata ndugu mwingine anaitwa Lamek. Lamek akamwambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lamek, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipwa mara 77. Kwa hiyo naye anaonyesha kwamba ametembea katika mtembeo ule ule wa Kaini, na alitembea katika njia ya Kaini na hakujutia. Anazungumza kabisa kwamba kama yeye Kaini alilipwa kisasi mara 7, basi yeye itakuwa 7 mara 70. Kwa hiyo Lameki alikuwa wa jinsi ya mwili, alitembea katika njia ya Kaini na hakujutia, alikuwa wa mwilini vile vile. Tunaona Nuhu katika kizazi chake pia katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi ule wa 9. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 9. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. 9. Hivi ndio vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Sema alikwenda pamoja na Mungu, na tuliona hiyo kwenda pamoja na Mungu ni namna gani. So katika kizazi chake Nuhu alikuwa ndiye aliyekuwa na ubiri kuhusiana na ahadi ya Mungu. Yeye alikuwa ni nabii wa Mungu, msemaji wa Mungu duniani. He was a preacher concerning God's promise. Alihubiri Injili, alihubiri Kristo, ahadi ya Mungu ya uzima, ahadi ya Mungu ya Kristo, ya ufufuo wa Kristo. Yeye alikuwa ni wa roho, na kitabu cha Mwanzo mpaka cha Malaki kimejaa of course watu wengi ambao walikuwa wa roho na wale ambao walikuwa wa mwili. Kwa kunakuwa na contrast kati ya watu waliokuwa wa mwili na wa roho, walioamini katika ahadi na ambao hawakuamini katika ahadi ya ufufuo wa Kristo. You see, tunampata mtu mwingine anaitwa Abraham, alafu tunakuta alikuwa Abraham versus Farao. Farao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 kinatupa hadithi ya Farao, ya Abraham na Farao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2. Twende pale tusome. Anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. 3. Nami nitakubariki wakubarikiwa, naye kulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4 anasema, Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, na Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. You see, ukienda mstari wa 8 anasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtenda Ibrahimu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, nini hii ulionitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Mbona unasema huyu ni umbu langu hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyu mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. You see? Na kila alichokuwa nacho. So unaweza ukaona hapa Abraham alikuwa ni wa roho, alikuwa ni muamini katika alikuwa ni muamini katika ahadi, alikuwa ni muamini katika ahadi na Farao na watu wake hawakuwa watu wa ahadi, walikuwa na uovu katika mioyo yao. Na mpaka Abraham akasema kwamba Wamisri watapokuona watasema huyu ni mke wake na wataniua, wakuache wewe hai wakuchukue. Kwa hiyo ni matokeo ya kile kilichopo ndani ya mioyo yao, kwamba watu wanaweza kumuona mtu na mke wake kwa ajili tu ya kumpenda yule mke au kumtamani yule mke wakamuua mtu ili wamchukue. So Farao na watu wake walikuwa ni wa mwili, wakati Ibrahimu alikuwa mwamini katika ahadi alikuwa ni wa roho. Angalia kitabu cha Ibrania cha Mwanzo 15:5 kitakueleza kuhusiana na Ibrahimu. 15:5 anasema, akamleta nje akasema, tazama saa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Kwa sababu akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kwamba ni haki. Mwanzo pia 18:17 hadi 19 tunaona Ibrahimu, ahadi hii inazungumzwa tena katika kwa Ibrahimu, inarudiwa mara ya pili. Mwanzo 18:17 hadi 19, Mwanzo 18:17 hadi 19, Mwanzo 18:17 hadi 19. Anasema 17, neno la Mungu linasema, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Umeona eh? Kimsingi ni kwamba tukiishia ule mstari wa 19 anaonyesha kwamba Ibrahimu anasema atawaongoza watu wake au watoto wake, vizazi vyake mbele yake. Anasema akafanya haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizia Ibrahimu ahadi zake. Kwa hiyo iko wazi kwamba huyu Ibrahimu alikuwa ni wa roho, baada ya kuwa ameamini katika ahadi alikuwa ni wa roho. Kwa ilikuwa inaweza iko wazi kabisa katika eneo hili tunaweza tukastate tukasema wazi kabisa, tukaweka fact ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho ni honest, ni kitabu ambacho ni cha wazi, kwamba hakitafuti wakati wote kuwaacha wale watu wa imani kwamba wananukia maua tu, na wakati ambapo conduct zao, mwenendo wao wakati mwingine ulikwenda kinyume au tofauti na kile ambacho alikiamini. Kwamba tunaona watu kama kina Nuhu, tumeona watu kama kina Habili, tumeona watu kama kina Ibrahimu kwamba walikuwa ni wa rohoni na walitembea na Mungu, walimwamini Mungu, wakatembea na Mungu, walikuwa waamini katika ahadi. Lakini katika wakati fulani ni kwamba matendo yao au mwenendo wao pia uliweza kutofautiana na kile ambacho wamekiamini. Na mifano iko katika Biblia, Biblia haijaficha Kwamba inaweka ujanja ujanja na kufunika mienendo mibovu ya watu waliokuwa wa rohoni ama watu waliokuwa wameamini katika ahadi. Kitabu ambacho ni Biblia kina uaminifu. A Bible is an honest book. Kwa akitaki kuwaacha watu kwamba wale wa imani kwamba kutaka kuwaonyesha kwamba kwa paint kwamba walikuwa wananukia nukia tu, wao walikuwa na matendo mema mema tu mazuri mazuri wakati wote. Kwa hiyo kuna mifano kadhaa. Kwa mfano Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11, kitabu cha Musa sura ya 2 mstari wa 11, tunaweza kuangalia pale kidogo kitabu cha Kutoka sura ya 2. Huyu ni mtu anaitwa Musa, alikuwa ni mtu wa imani, ni mtu wa rohoni, ni mtu wa roho tuseme, kwa sababu tunazungumza kuhusiana na katika Agano la Kale wale walioamini katika ahadi tumewaita ni wa roho. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Kwa nini tunaangalia hivi? Kwa sababu kile ambacho tunakiona leo katika Kristo ama vile ambavyo nyaraka zinaeleza kuhusiana na mwamini ni mafundisho kutoka katika Agano la Kale kwamba ya mwilini na ya roho yamefundishwa katika jinsi ya mifano kutoka katika maandiko ya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki. Kwa tunaweza kutofautisha of the flesh, ya mwili na ya roho kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa sababu mitume wakati wote walipofundisha kuenenda kwa roho, wa roho wa mwilini, walifundisha kutoka katika Agano la Kale. Fundisho lao lina msingi katika maandiko ya Agano la Kale. Na tumesoma Warumi 15 kwamba iliandikwa ili kutuonya sisi. Kwa ufunzo wa Korinto na Warumi inazungumza kwamba iliandikwa ili kutuonyesha sisi, au hayo mambo yalitoka kwa jinsi ya mifano ili kutuonya sisi, au hayo mambo yaliwekwa ili yatufundishe sisi, kutufaa sisi, kujifunza. Kwa hiyo tunajifunza kutoka katika maandiko yale kwa habari ya mwili na roho, yale yaliyo ya mwili na yale yaliyo ya roho, tofauti hizo, watu wa mwilini, watu wa rohoni, na mambo mengine kadhaa. So tunaangalia vitu kadhaa kwamba tunapojiuliza, tunapojifunza kwamba je, muamini anaweza katembea katika mwili, anaweza kuenenda kwa mwili? Tunaangalia kutoka katika maandiko ya Agano la Kale watu walioitwa, wale ambao walikuwa, tunaona tofauti ya mwili na roho katika Agano la Kale, au tunaangalia watu waliokuwa wa imani au waliokuwa wa rohoni, namna gani ambayo ilitokea pia katika maisha yao. So kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 kuendelea, anasema hivi, anasema neno la Mungu linasema, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. 15. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazarisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazarishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu wasifanye kama alivyoamriwa na huyo mfalme, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Sasa sura ya pili mstari ule wa 11, sura ya pili mstari wa 11. Sasa hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwatendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana, wakamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi wetu? Umeona eh? Ukisoma pale mstari wa 15 anasema, je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. So alimuua mtu aliyekuwa anamtesa au alikuwa anamtumikisha Mwebrania mwenzake, na akamficha mwili wake katika mchanga. Huyu ni Musa. Hii ilikuwa ni reflection ya mambo mawili, of course inaakisi mambo mawili, kwamba huyu bwana alitenda katika hasira na Alijitoa kwa hasira na akatenda katika hasira na kuua. Lakini pia simply kwamba alikuwa ana execute zile, kulikuwa na sheria ambazo tunasema draconian laws. Kulikuwa na sheria za hovyo sana na za ukatili katika siku zao, ambapo mtu ambaye alikuwa anaweza kuwa anakuwa kinyume na ndugu yako, kinyume na ndugu yako walikuwa wanaua. Yani mtu ukiona yuko na kinyume na ndugu yangu, anamuopozi, anampinga na nini na nini, walikuwa na sheria za hovyo hovyo za wakati huo. Kwa Musa alitenda katika hasira, na pia alikuwa anafanya sasa, alikuwa ana execute zile sheria za miaka yao, za vizazi vyao na tamaduni zao, kwa kumuua mtu aliyekuwa anampinga ndugu au tuseme mtu wa uzao moja pamoja na yeye, mzalendo au mtu wa uzao moja pamoja na yeye. So you can see hasira ya Musa imeweza pia kuweza kuwekwa wazi katika nini tuseme katika taarifa ambazo au katika maandiko ambayo yeye mwenyewe ameandika. Na huo ndio uwazi wenye maandiko, that is honest. Musa hakuficha kwamba yeye alikuwa ni mtu wa hasira. Ameandika mwenyewe katika kitabu cha Kutoka sura ya 39 mstari wa 19 na 20, ameandika habari ya hasira. Kwa alikuwa ni mtu aliyeamini katika ahadi, lakini pia alitembea katika maeneo aliweza kudhihirisha hasira. 32:19 hadi 20. 32:19 hadi 20. Hata alipoyakaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo. Hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima, akaitoa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hao wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii juu yao? Unaweza ukaona huyu mtu, hebu fikiria hasira hii, alivunja zile mbao ambazo ametoka nazo mlimani, kazi ya muda mrefu, karibia siku 40, akavunja kwa hasira, akavunjika. Alafu akachukua ile ndama walimtengeneza wana wa Israeli, walitengeneza sanamu ya ndama wakati Musa ametoka. Imagine, akafanya ikawa poda, akachanganya na maji, afu akawanywesha wote. Hiyo sio hasira ndogo. Nywesha watu wote, mkutano mzima, akawanywesha maji aliyochanganya na hiyo ndama ya wao na sanamu waliofanya baada ya kuwa amemponda ponda. Umeona eh? So ukiangalia pia katika kitabu cha Hesabu kwa wazi kabisa hasira ya Musa pia inaonekana, na alifanya makosa kwa sababu ya hasira yake. Alikuwa na changamoto ya hasira. Musa had anger issues. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye shingo ngumu, na Musa alidhihirisha hasira. Kitabu hiki cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 6, Hesabu sura ya 20 mstari wa 6, 20 mstari wa 6, anasema namna hii, 6, anasema kwamba Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Bwana akasema na Musa akinena, twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukawaambie mwamba ule mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya wana wa Israeli, wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikizeni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji akatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kumnistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Maji haya ni maji ya Meriba, kwa sababu wana wa Israeli waliteta na Bwana, naye akajionyesha kuwa mtakatifu kati yao. So unaweza ukaona Musa alipewa maelekezo ya kupiga mwamba mara moja, lakini Musa katika hasira akapiga mwamba mara mbili na maji yalitoka, lakini tayari alikuwa amefanya tofauti na maelekezo kwa sababu ya hasira iliyosababishwa na kutokutii au uasi wa wana wa Israeli. Kwa hiyo maelekezo yalitolewa aupige mwamba mara moja, lakini kwa hasira akaupiga mara mbili.
Na Mungu akamwambia kwamba hamkuniamini mimi na hamjanitakasa mbele, hamjanistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli. Kwa akasema ya kwamba hawatawaingiza wana wa Israeli katika nchi ile. Manake wamepresenti tofauti fundisho. Mwamba ule ilikuwa ni Kristo na maji ni ishara ya Roho katika kutoka katika mauti na ufufuo wa Kristo, kutoka katika ufufuo wa Kristo. Sasa wao wamepresenti kwamba anasulubiwa mara mbili badala ya mara moja, tofauti na fundisho. Kwa adhabu ilikuwa ni kutokuendelea kuwafundisha wale watu, lakini si kwamba anaenda motoni. Haikuwa namna hiyo. So you can see hapa kilichotokea, za kuwa umeona hapo ambacho kilikuwa kimetokea na unajifunza vizuri kwamba Musa katika hasira basi aliweza kutembea, alifanya hivyo, na kimsingi ikawa ni shida, ikawa ni shida, ikawa ni shida, ikawa ni shida. Hasira hii yake haikutenda haki ya Mungu. Kitabu cha Zaburi ya 78, kitabu cha Zaburi ya 78, Zaburi ya 78, kwa kitabu cha Zaburi ya 78 pia kinaeleza Zaburi ya 78, 78 alafu mstari ule wa 32. Zaburi ya 78 mstari wa 32, mstari wa 32 anasema pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi na miaka yao kwa hofu ya kuwasitusha. Anasema kwamba they provoked his spirit so that he spoke unadvisedly with his lips. 32, pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi, wala hawakuamini matendo yake ya ajabu. Kwa hiyo akazikomesha siku zao kama pumzi. Mstari ule wa 33. Anazungumza, anasema they provoked his spirit, of course, so that he spake unadvisedly with his lips. Kwa kimsingi unaweza kuona anaongelea Musa hapo. Alafu Zaburi ya 106 32, Zaburi ya 106 32, Zaburi ya 106 mstari wa 32, 106, Zaburi ya 106 mstari wa 32 pale na 33, mstari wa 32 na 33, 32 na 33. Neno la Mungu anasema wakamghadhibisha penye maji ya Meriba. Anaongelea Musa vile ambavyo alimghadhibisha na Mungu pia. Asema hasara ikampata Musa kwa ajili yao. Hasara ikampata Musa kwa ajili yao. Anasema 33, kwa sababu waliasi roho yake, akasema yasiyofaa kwa midomo yake. Akasema yasiyofaa kwa midomo yake. So Musa alighadhibishwa na wana wa Israeli kama tumevyoona kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 32 na mstari wa 32 pia katika Zaburi ya 106 kwamba walighadhibisha hasira yake hata akasema yasiyofaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alikuwa mwenye hasira. Kwa maneno mengine alikuwa wa rohoni lakini akatembea katika mwili. Alikuwa wa rohoni lakini akatembea katika mwili. Unaweza kuangalia mfano wa mtu mwingine katika maandiko ya Agano la Kale anaitwa Daudi. Daudi alikuwa amepakwa mafuta kuwa mfalme katika kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza sura ya 16 ukisoma alikuwa mfalme sura ya swali hiyo katika Samueli wa kwanza 16:1 na hivyo unaweza ukaona kwamba mpaka ukienda mpaka ile mstari wa 16 utaona ile shughuli ya Samueli kumpaka mafuta Daudi kwa pembe ile na katika nyumba ya Yese, you see, katika nyumba ya Yese, katika nyumba ya Yese, katika nyumba ya Yese tunaona Samueli alikwenda kumpaka mafuta Daudi, mstari ule wa 13, you see, na unaweza ukaona jinsi ambavyo Daudi huyu na tuseme kwamba jinsi ambavyo Sauli alifanyaje, yani jinsi ambavyo alielezewa kwa mfalme Sauli huyu Daudi kwenye mstari wa 15 Samueli wa kwanza, twende mstari wa 15 16. Samueli wa kwanza, Samuel wa kwanza mstari wa sura ya 16, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, sura ya 16, Samueli wa kwanza 16 alafu mstari wa 15 na 16. 16 mstari wa 15 na 16.
Anasema basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Sasa mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. You see, tolea haya maelezo, alafu anasema kwamba basi Sauli akampelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatwaa punda na kuchukua mikate na kiriba na cha divai na mwana mbuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. You see, kwa kuna story kama hiyo. Sema Bwana yu pamoja naye. You see? Kwa ukienda mbele zaidi unaona kwamba Daudi aliweza kumuua Goliati ambaye alikuwa tishio kwa Israeli, akiweka kabisa, akitengeneza njia ya ushindi kwa ajili ya taifa kwenye ile Samueli wa kwanza 17:20. Ukisoma hiyo story 17:20 mpaka 20 na ngapi, mpaka ukisoma mpaka kule 31. Huyu bwana alikuwa, Daudi alikuwa mtu wa imani na akachukua ile tunasema fedhea ya Israel akaiondoa kwa kummaliza huyu aliyekuwa adui wa Israel, huyu Goliati. You see? Huyu Daudi alifanya kazi hiyo. You see, alifanya kazi hiyo. Sasa ukiangalia maneno, kuna maneno ambayo yalitoka kutoka kwa mfalme katika mstari wa 33 wa hiyo sura ya 17 mstari wa 33, baada ya Daudi kuwa amefanya mambo yale. 33 anasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana, tena huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Anasema ni mtu wa vita tangu ujana wake. Lakini 34 ukisoma pale, angalia 34 mpaka 37, 34 mpaka 37 anasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. You see that? Enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. You see? Kwa hiyo ukiangalia pale, ukienda tena katika mstari wa 39, mstari wa 39 pale, 39 anasema, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akachagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake. Kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. So ukiangalia story hiyo inakwenda mpaka sura, mpaka mstari ule wa unaendelea huko chini, story inaendelea. Tuende kusoma mstari wa 45 pale. 45 anasema, 45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kujia kwa jina la Bwana. Huyu alikuwa ni mwamini, alikuwa na mwamini wa ahadi ya Mungu, alikuwa mwamini wa ahadi ya Mungu. Mstari wa 47 anasema, 47, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Daudi anazungumza maneno ya ajabu sana, maneno ya ajabu sana. Mstari wa 50 anasema, hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. 51, ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. You see, wakakimbia. Samueli wa kwanza 18:14, Samueli wa kwanza 18:14, sura inayofuata tu 18:14, 18:14 anasema, Anasema naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Mstari wa 28 na 29 kuendelea pale, 28 anasema, 28, Sauli akaona na kutambua kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyo Mikali binti Sauli akampenda. Naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Naona kitu eh? Mstari wa 30. Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa busara zaidi ya watumishi wote wa Sauli, hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Likawa na sifa kuu. Kwa alikuwa ni mtu wa heshima, alikuwa ni mtu wa busara, alikuwa ni mtu mwenye mwenendo unaopasa au unaokwenda sawa na kile alichokiamini. Daudi alikuwa mtu bora, alikuwa mtu mzuri, na Bwana alikuwa pamoja naye. Kwa iko wazi kwamba alikuwa exemplary katika conduct, alikuwa ni mfano katika mwenendo wake, kwa jinsi alivyotenda wakati Sauli yupo, alivyotenda mbele ya mfalme na nje na wakati mfalme hayupo. So unaweza ukaona kwamba alikuwa pia very loyal, alikuwa mtu ambaye ni mwaminifu na mtu wa heshima, loyal and a man of honor, vile inavyopasa mtu aliyeamini katika Kristo au aliyeamini katika ufufuo wa Kristo, aliyekaliwa na Roho au wa Roho, anavyopaswa kuwa. Hata ambapo alipokuwa amekuwa katika utata na mfalme, mfalme anatafuta kumuua, lakini wakati wote Daudi alijiepusha asimdhuru mfalme. Alijiepusha wakati wote Daudi asimdhuru nani? Mfalme. Hata wakati ambapo palikuwa na opportunity au palikuwa na jinsi ya kuweza kutimiza hiyo. Fikiria adui, Samueli amekuwa adui wa Daudi. Nani? Sauli amekuwa adui, anatafuta kumuua Daudi na amekuwa katika shida na wanatafutana, Sauli anamtafuta Daudi amue, lakini yeye alipopata fursa za kuweza kummaliza adui yake, bado Daudi alikuwa mtu wa heshima na mtu loyal, hakuchukua nafasi kama hiyo kulipiza kisasi. Angalia Samueli wa kwanza 24:1. Samueli wa kwanza 24:1. Sasa ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatoa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yeyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akakata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtende bwana wangu Masihi, anamwita bwana wangu, asa Masihi wa Bwana neno hili, kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Hallelujah. You see that? Unajua watu katika asili, katika kawaida watu kwa asili wanapata kuona fahari na utukufu katika kuwaondoa wale ambao wanatafuta maisha yao. Yaani mtu ukijua huyu anatafuta maisha yangu, huyu anatafuta kuniua, basi unapata fahari katika kumuondoa. Yaani unamaliza adui zako, unaondoa kwa sababu unajua huyu anatafuta maisha yangu. Lakini si Daudi. Daudi Bwana alikuwa pamoja naye na wakati wote na si tu kwamba alikuwa mtu wa rohoni, lakini alitembea katika roho. Angalia hayo maneno ambayo aliambiwa kwamba hii ndio siku Bwana aliyokuambia kwamba atamtoa adui katika mikono yako, nawe uweze kumtendea vile ambavyo unaweza, yani yale unaona vema kumtendea. Lakini Daudi yeye alikata upindo tu wa vazi la Sauli kwa siri. Adui yake amepatikana katika anga zake, yani wanasema Waswahili, ameingia katika anga zake na yuko katika mazingira ambayo Daudi anaweza kummaliza bila yule mtu hata kujilinda. Lakini Daudi alikata upindo wa vazi lake na bado moyo kamchoma, akasema, oh, nimefanya jambo baya. Akasema sipaswi kufanya jambo hili kwa bwana wangu, mpako mafuta wa Bwana, masihi wa Bwana. Anasema nimenyosha mkono kwa masihi wa Bwana. Anasema sikupaswa kunyosha mkono kwa masihi wa Bwana, kwa maana kwa bwana wangu, kwa sababu yeye ni nini? Masihi wa Bwana. Kwa Daudi mstari ule wa 7 ukisoma pale 24 7 4 7, Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Kwa unaona Daudi akawazuia watu wake wasimmalize Sauli, na Sauli akaondoka. Kwa kimsingi unaweza kaona kwamba alikuwa na unyenyekevu na kuheshimu mambo ya Mungu. Anasema masihi wa Bwana, mpako mafuta wa Bwana. Anasema nisinyooshe mkono juu ya masihi wa Bwana. Aliheshimu mambo ya Mungu. Anamwita bado Sauli anayemtafuta maisha yake, anamwita Bwana wangu, Masihi wa Bwana. Hii inatuelekeza pakubwa sana. This is very instructive. Mstari wa 12 anasema kwamba, mstari wa 12 pale, Bwana atuamue. Maanake hapa sana naongea na nasema Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana nilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Na basi Bwana atuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. So you can see Daudi hakutaka kabisa kuinua mkono wake juu ya Sauli. Na ule mstari wa 18 ukianza kusoma pale, mstari wa 18 anasema, nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitendea mema. Kwa hiyo ina maana Sauli anasema, kwani Bwana aliponitia mikononi mwako hukuniua. Maana mtu akimwona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Basi Bwana na akulipe mema na kwa haya ulionitendea leo. Umeona, anasema basi Bwana akulinde, akutendee mema kwa haya ulionitendea leo. Anasema je, mtu akimwona adui yake atamwacha aende salama? Kwa hiyo mfalme mwenyewe akakubali, akatambua kwamba yeye alikuwa ni adui wa Daudi, lakini Daudi hakutake advantage, hakuchukua faida ile hali na kumuondoa au kumuua mfalme. Alikataa kabisa hata sehemu mara ya pili kutake advantage ya situation, kuchukua faida ya kwamba huyu mtu ametiwa katika mikono yake, lakini hakuweza kumuua mfalme. Hakuweza kumuua mfalme. Alikuwa ni mtu wa kutembea, alikuwa ni mtu aliyetembea rohoni, alikuwa mtu wa roho na alikuwa na mwenendo safi, alitembea katika roho. Hakuwa mtu wa kulipa visasi au wa kuua maadui zake. Angalia katika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza. Pamoja na hayo utaona kwamba tukio la Bathsheba yule mama limenukuliwa katika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Samueli wa pili, twende Samueli wa pili sura 11, Samueli wa pili, Samueli wa pili 11, Samueli wa pili, twende pale tuangalie historia ya Bathsheba na Daudi. Bathsheba na Daudi, Samueli wa pili 11:1. Sorry, Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza. Anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakausuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, alikaa Yerusalemu. Kumbuke, tarried still at Jerusalem. Daudi huyu akaenda vitani akaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani mwake. You see? Umeona hiyo kitu eh? Kwa maneno mengine alikuwa aware kwamba alikuwa anafahamu kabisa kwamba Bathsheba alikuwa ni mke wa mtu mwingine, lakini yeye alimchukua akalala naye. Aliambiwa, lakini akamchukua akalala naye. Huyu ni Daudi, mtu aliyekuwa na unyoofu wa moyo, mtu wa roho, alikuwa anaenenda sawa sawa. Lakini ikatokea siku hii amebaki, wakati majeshi yako katika kupigana huko, yeye amebaki nyumbani anakaa tu idle. Shetani akatumia mwanya huo wa yeye kuwa amekaa amerelax, amekaa tu, ufahamu wake uwazi mambo ya msingi, yuko idle idle tu, akaweka mawazo mabaya, na huyu mtu akamchukua mke wa mtu na kulala naye. Then akaenda mbele katika story inayoendelea hapo mbele, akamuua mtu aliyekuwa alikamuua mume wa yule mama baada ya kuona mambo yatafumuka na yatasiri itafichuka.
Akamuua mtu wakati alikuwa katika anahudumia taifa. Imagine mfalme akamuua mtu ambaye alikuwa hana hatia na alikuwa anatumikia taifa, ana serve vitani, anapigana vita kwa ajili ya taifa. Na yeye Daudi akatengeneza mpango na mkakati wa kumuondoa mume wa Bathsheba, yule mwanamke aliyekuwa ametoka naye, kwa sababu alitaka kuficha habari ya ujauzito aliyopata. Na nabii Nathani anamhukumu Daudi katika Samueli wa pili 12. Samueli wa pili 12 tunaona Daudi na Nathani, sura ya 12 alafu mstari wa 13. Daudi anaonekana ametembea katika jinsi ya mwili. Alikuwa ni mtu aliyeamini katika ahadi, lakini ametembea katika mwili, ametembea, he walked in the flesh, alitembea katika mwili. Lakini tunaona kwamba ana repent, alitubu kile alichokifanya. Angalia Samueli wa pili 12:13, 12:13, 12:13, 12:13 anasema Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. So Daudi alipokuwa ametenda dhambi na hukumu ikaanza juu yake na nabii Nathani, alikiri na kusema ametenda dhambi. Anasema tazama nimefanya dhambi. Tazama akamwambia Bwana na anasema tazama nimefanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hutakufa. Kimsingi historia inakubalika kwamba Zaburi ya 51 yalikuwa ni matamshi ya Daudi ya toba, matamshi katika toba kutoka katika experience hiyo ya kutembea na mke wa mtu Bathsheba na kumuua mume wake. Zaburi ya 51 ile ambayo ina maneno yale pale, tunaweza kuangalia pale Zaburi ya 51 katika kitabu cha Zaburi sura ya 51, unaweza ukaona ni maneno ya toba ya Daudi. Katika toba yake Daudi alirepent, alitubu. Kutubu maana yake kugeuka. Sasa maneno matamshi aliyoyasema Daudi wakati anageuka na kujutia kosa lake yamenukuliwa kwenye Zaburi ya 51, na ilikuwa ni kosa hilo alilofanya alipomchukua mke wa Uria na pia kumuua Uria, ile mama Bathsheba. So aliweza kusema maneno haya akisema, E Mungu, ni rehemu sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, nitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimetenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele zako macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, kuwa safi tokapo hukumu. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Utanisafisha, anasema unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanyie kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usistiri uso wako, usitazame dhambi zangu, zifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, ufanye mpya upya roho iliyotulia ndani yangu. Kana anasema maneno haya. Angalia mstari wa 9, anasema usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. You see, anasema uzifute hatia zangu zote. So mstari wa 13 pia anasema unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Alikuwa mtu aliyeamini katika wokovu, katika msamaha wa dhambi. Mstari wa 14 anasema kwamba E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, niponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Utaimba haki yako. Unaweza kaendelea na mistari mingine pale anapozungumza. So you can see kwamba Daudi alikuwa mtu wa rohoni, alikuwa mtu aliyeamini katika ahadi, lakini pia wakati fulani alitembea katika mwili. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Sulemani. Sulemani alizaliwa katika Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 24. Utaona pale kwamba Sulemani alizaliwa mstari wa 24 na 25. Na ni ajabu kwamba unaweza kushangaa kwamba mfalme aliyefuata wa Israeli alizaliwa kwa Bathsheba huyo huyo ambaye alikuwa ni mwanamke ambaye Daudi alichukua kwa kumuua Uria akazaa naye. Mfalme aliyefuata alikuwa amezaliwa kutoka kwa Bathsheba na si kwa wake wengine aliokuwa nao Daudi, wale ambao walikuwa wake hakuwa amechukua kama haikuwa katika makosa kama alivyofanya alivyotembea katika mwili. Kwa hiyo anafundishwa huyu Sulemani kwamba aliyempenda Bwana na alikuwa na ndoto, akapata ndoto akamwomba Bwana hekima. Sulemani akamwomba Bwana hekima, na anafundishwa kwamba alitembea katika sheria alitembea katika hukumu na sheria ambazo baba yake alitembea. Kwa kimsingi kabisa unaposoma habari ya story ya Sulemani inaonyesha kwamba ni mtu aliyeamini katika ahadi. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3 ukienda mpaka ule wa 12 kule Mstari wa 9 anamuomba Mungu ampe hekima aweze kwa hukumu wale watu sawasawa, aweze kutofautisha jambo jema na baya. Hivyo you see, ameomba mambo mazuri. Mstari wa 12 anasema akafanya, kimsingi ni kwamba Mungu akamjibu haya maombi, akampatia hekima na ufahamu ili aweze kuwahukumu wana Israeli sawasawa na kutembea mbele zake sawasawa. Kimsingi maisha ya Sulemani alipokuwa kijana na mpaka anamuomba Mungu hayo, yanasemekana, yanaelezwa kabisa katika maandiko kwamba Sulemani alikuwa mwamini, aliamini katika ahadi ya Mungu. Na pia katika kitabu cha Wafalme alijenga lile hekalu, ile nyumba au hekalu lile ambalo baba yake hakuruhusiwa kulijenga, kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 12. Kwa Sulemani akaimaliza ile nyumba na akaidedicate, akaiweka wakfu. Ukienda pia ukasoma Wafalme wa Kwanza 7 47 mpaka 51 utaona hivyo. Kwa hiyo hekima yake pia ikasambaa duniani kote. Alipewa hekima kubwa na hekima yake ikasambaa duniani kote, hata kina Queen wa Sheba akatoka akasikia umaarufu wake, wakaenda kumwangalia mfalme na kumsikiliza. Kwa sababu umaarufu wake ulikuwa umekuwa umekwenda huko huko. Lakini kwa zaidi sana mfalme Sulemani anafundisha kwamba akawapenda wanawake wengi wa kigeni, akaoa wanawake wa kigeni wa mataifa ambayo Bwana aliwaamuru Israeli wasioe. Aliamuru Israeli wasioe, lakini akaenda kuoa huko. Na hii haya mashirikiano na wanawake wengi wa kigeni wa mataifa ambayo Mungu alisema aliwaeleza Israeli wasiende kuoa, ikamfanya moyo wake ukageuka, akawa mwabudu sanamu. Na hiyo unaweza ukaipata katika sura ya kwanza, na ni sura ya 11 kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11:1, Wafalme wa Kwanza 11:1, Wafalme wa Kwanza 11:1 mpaka mstari ule wa ngapi? Mstari wa 4, utaona ya kwamba kulikuwa na maagizo hapo, lakini Sulemani akawapenda wanawake wengi wa kigeni, na wanawake wake, anasema katika mstari wa 3, wakageuza moyo wake, wakageuza moyo wa Sulemani wale wanawake kiasi kwamba moyo wake haukuwa mkamilifu tena mbele za Bwana, hakutembea kama ulivyokuwa moyo wa Daudi baba yake. Maandiko yanasema katika mstari ule wa 5, umeona chikitu, akaabudu miungu ya Wasidoni, akaabudu miungu ya mbalimbali. Kwa hiyo anasema mstari wa 6 anasema Solomoni akafanya maovu mbele za Bwana, na kwenda katika ukamilifu kwa Bwana kama Daudi baba yake. You see? So hii ilikuwa ni classic case kabisa, ni jinsi ni kesi ambayo tunajifunza kitu cha kesi ambayo ni ya kipekee kabisa inayoonyesha jinsi mazungumzo mabaya yanavyoharibu tabia njema. Huyu alijihusisha na watu na wanawake na watu wa mataifa mbalimbali ambao wanaabudu sanamu, akawa karibu nao, ndo akawa kampani yake, wakaharibu tabia yake njema. Mfalme huyu aliyekuwa anapaswa kufundisha sheria na hukumu katika Israeli akapatikana sasa yeye ndiye anatumikia na kushuka na kufanyaje, akiabudu sanamu, strange idols, miungu ya kigeni. Kwa alikuwa ni wa rohoni, lakini aliyetembea katika jinsi ya mwili. Kwa hiyo ilikuwa katika siku za mbele za maisha yake ambapo alijichukulia wanawake na wakamgeuza moyo. Sasa bad company, company mbaya inaharibu tabia njema kama tunavyoonywa katika Wakorinto, kitabu cha katika Wakorinto na Paul. So unaweza kaona watu walivyozungumza pia kuhusiana na yeye katika kitabu cha Wafalme sura ya 12 mstari wa 3, ambapo mtoto wake Yeroboamu amekuwa mfalme na wazee wake wana wazee katika Israeli wanakwenda wanasema kwamba baba yako alituweka mzigo mzito sana juu yetu, tunaomba utupunguzie huu mzigo. Hii nila aliweka baba yetu ifanye nyepesi, baba yako ifanye nyepesi kwetu. Kwa hiyo manake alipatikana akiwapiga watu kodi na akiwatumikisha sana. Haya, kulikuwa na kupenda pesa katika moyo wa Sulemani na kutokujizuia. Alikuwa anakusanya vitu, anakusanya farasi kutoka Misri, anakusanya wanawake, anakusanya mali, anawapiga kodi watu wake. Walikuwa na mzigo mkubwa sana juu yao. Kwa wale watu wanaenda kwa mtoto wake Yeroboamu, anasema baba yako alituweka mzigo mkubwa sana juu ya shingo zetu, tufanyie wepesi. Kwa alitembea katika mwili japokuwa alikuwa muamini katika ahadi. Kwa inasemekana na inaaminika kabisa kwamba kitabu kile cha Mhubiri ni summary ya mambo ambayo alijifunza kutoka kwenye experience zake za kutembea katika jinsi ya mwili, na ikawa ni attempt, anajaribu kuwafundisha Israeli wasitembee hivyo. Kwa kitabu cha Mhubiri kimsingi ni kitabu ambacho kinaongelea ni Sulemani sasa anafundisha experience yake, mambo aliyojifunza katika alivyotembea katika mwili, na anawaonya sasa Israeli wasitembee katika jinsi hiyo. Unaweza kuona kwenye kitabu hicho anavyofungua kwenye Mhubiri 1:1 mpaka mstari wa 5, alafu na vile anavyoconclude katika kitabu Mhubiri sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 14. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba alitubu kutoka katika mtembeo wake wa mwili, na katika scenario zote ambazo tumeziangalia hapa ambapo Daudi na Sulemani walitembea katika mwili, ilikuwa ni function, ilikuwa ni matokeo ya kutoka katika kile ambacho kimefundishwa katika maandiko. Kwa hiyo ilikuwa wazi kwamba kulikuwa na element ya kujitoa katika matendo ya mwili ama kutumikia tamaa mbaya, aidha kama function ya matokeo ya taarifa ambazo unakuwa unazipokea ama kupatikana katika kampani mbaya ya watu. Umeona mifano hiyo, yani kwamba aidha kwenye kampani mbaya ya watu au umepata taarifa ambazo si sawa na neno la Mungu, kwa mtu anajikuta ametembea katika jinsi ya mwili. Kwa hiyo katika jinsi yote unaona kwamba hawa watu walijiconduct katika njia ambazo zilikuwa tofauti na kile ambacho walikiamini, lakini bado hawa watu walitubu, wali repent. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi alitembea katika mwili, Musa alitembea katika mwili, Solomon alitembea katika mwili na bado walitubu njia zao. Hawa watu walikuwa watu wa rohoni, lakini waliweza kutembea katika mwili. Kwa hiyo kuna uwezekano huo. Kwa hiyo ukiona hivyo katika mifano hiyo katika Agano Kale, tutakuja kuanza kuangalia mifano katika Agano Jipya. Amen. Mungu akubariki sana.